Ukibatizwa hautendi dhambi. Ukitenda dhambi unaweza ukawa kichaa, ukaanza kunyanyua nguo hizi. Maana yake ni nini? Unaanza kufilisika. Dhambi mwiko kwa mtu aliyebatizwa na maji mengi. Mimi nimehakikisha, nimeona baba mmoja anaitwa Kesi, hamwezi kumjua. Alibatizwa, alivyomaliza kubatizwa akaenda kufanya maovu na shemasi. Alivyofanya maovu na shemasi, mchungaji amesimama hivi akasema, hapa kuna mtu ametenda dhambi. Akagundulika, akasimama hivi akasema.
Akasema alichofanya.
Mwingine ni Waishie. Waishie na yeye watu kadi ziko hivi, wanajaza kadi ya aoe Jumamosi, akasema haleluya, haleluya, engaiya Danieli, engaiya Nasiba. Mchungaji, Mungu amefanya. Sasa hivi ni miezi 5. Yule mke wangu tayari mtoto baraka, mchungaji, kwa hiyo harusi itakuwa nzuri.
Kwa hiyo akakamatwa kinywa.
Umeona? Kinywa.
Kumbe alishatenda.
Loishie.
Alishafanya nini?
Sasa mimi naongeaga ili watu wacheke jamani, si hamjala hata chakula
Alishaanguka kwenye dhambi ya uzinzi.
Eh.
sisi.
Ndio maana acheka na Yesu, lazima tufurahi.
Sasa wapendwa, una ugomvi na mtu, unamwambia mimi nimebatizwa na maji mengi. Ubatizo unashuhudia. Naomba unisamehe. Hii sukari robo nimeleta nisamehe. Sitaki ugomvi na mtu, mimi nimebatizwa. Wakisha kuona hivyo, unakuja na watu hawa hapa. Sawa eh? Mama unanisikiliza? Mwali hamuelewani, Sankiki haendi vizuri, unamsamehe. Hamna vikao tena. Vikao ni vikao vya nani? Vya seli. Pambio zinapigwa pale, wanasema huku kuna nini kwa mama nani fulani? Aliokokaga kabatizwa.
Unabadilishwa.
Unabadilisha. Vikao vinabadilishwa, vinakuwa seli ibada ya jioni. Umeona eh?
Sio vikao tena vya ugomvi, sio vikao tena vya mafarakano, sio vikao vya ukoo.
Sio vikao, wewe ni kabila gani? Sio hutakiwi muite Regwanani. Unamuita huyu au huyu. Umeona eh? Unamuita huyu au huyu au huyu. Ndio unamuita tu. Vikao ni hakuna. Yaani hapa ninavyoongea kuna mtu haelewani na mke anayebatizwa. Kuna mtu anachokozwa sana. Ndio maana nasikia niongee. Nisamehe jamani, dhambi ni hapana. Haya, wale wenzangu warembo kama mimi. Mtu anajua atakwenda kwa sababu Mungu wetu. Wale warembo kama mimi, nilikuwa na rafiki yangu. Ala, nimebatizwa dhambi. Unaandika kwenye karatasi Yosefu. Unawasha kibiriti, choma, choma. Unafanya fanya hivi.
Basi watoto wangu mnaoenda kubatizwa, lazima moyoni mwako uwe na maamuzi sahihi. Maamuzi sahihi yatakupa kukaa sehemu sahihi na utamtunza Yesu sahihi. Usipomtunza Yesu, Yesu anaweza akaondoka. Hata kama umebatizwa hivi, Yesu anaondoka asubuhi. Amina. Ninazungumza hivi kwa sababu inaniumiza. Kuna watu tumewaleta tukawabatiza hapa, lakini nasikitika, nasikia maumivu mabaya sana. Nasikia maumivu, wengine hata wajulikani, lakini wamepewa na majina. Ndio maana hapa amesema chagulie jina, na huyu mwingine anasema nichagulie na mimi jina, akapewa majina. Lakini lile jina unapolipokea unalifanyia kazi, kwa sababu jina la Yesu lilikuwa na nguvu. Ndio maana tukisema kwa jina la Yesu mapepo yanafanya nini? Yanaondoka. Hilo jina unalolipokea unaenda kulitendea kazi, unasimama kwenye misingi. Na kama uko kanisani wewe ni wa kuingia na kutoka, lazima adui atakushambulia na hautakaa. Kinachokufanya usimame kwenye misingi na kulitunza hilo jina, utumishi. Huo unafuta viti, huo unadeki choo, huo unaangalia maua, ni utumishi. Mungu anaheshimu watumishi, ndio maana alisema mimi nilipo ndipo na mtumishi wangu atakuwepo. Hilo neno watu wanalisoma kinyume, lakini ukiligundua hilo neno, anasema tena Baba yangu wa mbinguni atamheshimu. Ukitaka heshima, simama kwenye kusudi la Mungu. Umeshakuja kwenye maisha mapya. Ubatizo ni maisha mapya. Yaani ni zaidi ya harusi, ni zaidi sijui ya ndoa, ni zaidi ya kila kitu. Ubatizo sio kitu kidogo. Ubatizo ni unazaliwa upya. Leo ni tunakupokea ni mtoto mchanga.
Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo mimi ninachowasihi, shida sio kubadilisha majina, shida una msimamo wa huyo Yesu unaenda kumpokea, kwa sababu Yesu alipobatizwa akaanza kufanya kazi kwa kiwango kikubwa. Aro akaanza kufanya kazi kwa ukiona mtu amebatizwa na anaacha kanisa, ujue huyo ndani yake alikuwa na tabia, alifuata mkumbo.
Nifuata mkumbo.
Amen. Ndio maana yule towashi hakulazimishwa.
Kwa kuzika
Hakulazimishwa kabisa. Wakati wanaenda akaona yale maji ndani yake akatamani, akawa na kiu, akawa na shauku, akamwambia Filipo, maji yako hapa, kinachonizuia ni nini? Kinachonizuia, maana yake tayari ndani yake kulikuwa kuna shauku. Kama hauna shauku ukafuata mkumbo, baada ya muda tasema alikuwepo dada mmoja alikuwa anaitwa Mary, akapewa jina anaitwa Sifa. Jina la Sifa ni kuingia kwenye matendo. Amina. Jina la Debora ni kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo mimi ninachoomba, ninaomba uwe mbegu.
unabii kutoka tu.
Jambo mnajitenga huko nyuma.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili,
Njoo, njoo kurwa huko, njoo Boazi.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
nani kama wewe?
oh, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Oh, hakuna kama wewe.
oh, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Oh, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili wewe.
oh, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Oh Baba, nani kama wewe?
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Pokea sifa. Oh, hakuna kama wewe.
oh, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu, ni kiongozi wetu, tuko mbele zako, mbele ya maji haya.
Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu, ni kiongozi wetu, tuko mbele zako, mbele ya maji haya.
Imeandikwa, Roho wa Mungu alitulia juu ya maji akaanza kuumba.
Imeandikwa, Roho wa Mungu alitulia juu ya maji, akaanza kuumba.
Hata leo tuko kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu.
Hata leo tuko kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Kila dhambi tuliyoitenda kwa kutenda, kwa kutokujua, kwa kuwaza, tusamehe, maana tunaenda kwenye maisha mapya yaliyobeba wokovu halisi, wokovu halisi.
Kila dhambi tuliyoitenda kwa kutenda, kwa kutokujua, kwa kuwaza, tusamehe, maana tunaenda kwenye maisha mapya yaliyobeba wokovu halisi, wokovu halisi.
Tunaenda kuvua utu wetu wa kale na kuvaa utu mpya ulio katika Kristo Yesu.
Tunaenda kuvua utu wetu wa kale na kuvaa utu mpya ulio katika Kristo Yesu.
Roho Mtakatifu, kama ulivyomjilia Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa duniani, na sisi sasa tunaomba utujilie kwa nguvu na utujaze, ili Bwana tuenende kama unavyotaka wewe, tuende.
Roho Mtakatifu, kama ulivyomjilia Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa duniani, na sisi sasa tunaomba utujilie kwa nguvu na utujaze, ili Bwana tuenende kama unavyotaka wewe tuende.
Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tuondolee kila dhambi ituzingaye kwa upesi.
Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tuondolee kila dhambi ituzingaye kwa wepesi.
Tusamee Bwana, turehemu Bwana, kila asili inayotuwinda na imetuzuia hatuendi tena.
Tusamehe Bwana, turehemu Bwana, kila asili inayotuwinda na imetuzuia hatuendi tena.
Ndiyo maana tumekata shauri ya kubatizwa na kubadilisha kabisa majina ya kale.
Ndiyo maana tumekata shauri ya kubatizwa na kubadilisha Majina ya kale.
Pokea majina mapya yaliyobeba Utukufu wako.
Pokea majina mapya
Roho Mtakatifu, nisaidie kukupokea. Uwe ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ukiniongoza sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu. Hebu nasikia, hebu omba rehema tu kidogo, omba rehema tu, tubia. Nasikia tu, sijajua kwa nini. Hebu tubia tu, ububujishe moyo wako. Hebu omba tu rehema, kama unaweza kupiga magoti.
E Mungu wangu na Baba yangu robo sheketele bosaya. Naomba rehema toba Baba rabashete. E Mungu ni rehemu ribo saka ya narabasaya. Oh, raboshetere bosaka rabayanda. Yendere bosika rabayanda rabasaya. Eketere bosheketere bosika. Mandoro bosaka yanda rabashete. Baba tunaomba rehema na toba na masamaha. E katata sekete. E arabashetere bosaya. Ile neema yako Baba. Neema Baba, Baba. Achilia neema kwa watoto hawa. Achilia neema Baba.
Natubu kwa ajili ya eneo hili, natubu maovu yote yaliyotendeka katika eneo hili.
E karabasekete. Oh koroboshete. E kerebosika rabayanda. E katarabasakata.
Nakomboa ardhi ya mahali hapa,
Naomba rehema na toba Baba. Naomba rehema kwenye mazingira haya. Naomba rehema kwenye maeneo haya. Naomba rehema kwenye anga hili.
tunakomboa ardhi hii, tunakomboa ardhi hii,
Naomba rehema rabashete. Naomba ribo sakayanda. E Baba, achilia rehema zako. E Baba, achilia masamaha yako. E Baba, achilia rabosika. Iende rebo sakata rabasaya. Baba, ninatubu juu ya uzao. Baba, ninatubu ribosaya. Baba, ninatubia maji haya. Yende rebosika ramayanda. Baba, tunaondoa kiburi. Baba, tunaondoa kila dhambi. Ondoa kila rabasoto. Ye karamasaya. Unaomba toba na rehema Baba. Ende rebo shete rebosaya. Mando robo sika ramayanda. Baba, tunaomba toba na rehema. E Mungu turehemu Baba. Baba, achilia rehema zako Baba, achilia rehema zako Baba, achilia rehema zako Yesu, achilia rehema zako Baba, achilia rehema zako Baba wa mbinguni. Rabosa katamanda ye katarabashete enderebo karamayanda. Baba, naomba toba na rehema Baba, naomba toba kwa ajili ya mazingira Baba, naomba toba kwa ajili ya maeneo Baba, naomba toba rabasika Baba, tunaomba masamaha yako yeketerebosaya andorobosheterebosika yenderebosaya ndarabashete.
Yesu ninakushukuru Mfalme. Ninakushukuru e Bwana. Baba, ninakushukuru Mfalme. Baba, ninakushukuru Jehova. Baba, ninakushukuru Mungu wa rehema. Hora maseketerebo rimandara mahando yeketerebosa.
Baba,
Baba, ninakushukuru kwa utukufu wako.
Baba, tunaomba masamaha yako kwenye hili anga Baba,
Asante kwa ajili ya neema hii. Liko jambo nataka kulitenda mahali hapa, liko jambo nataka kulitenda juu ya watoto wako pindi tu watakapobatizwa. Bwana, asante kwa utukufu wako, asante kwa kuwa unastahili heshima na utukufu zina wewe.
Asante Baba wa mbinguni, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wa Israeli, asante Mungu wa mbinguni
Ramaseketere, naomba tuyazungumze.
Waweza kwenda.
Yeketereboshete mandoroboshikaramayanda yekatarabasekete Baba ya mbinguni Baba torobosheterebosaya yendarabasika yandarabashete.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba ninakuribosika yanda Baba ninakuinua peke yako Baba yanda ili Baba
Nyie mnayebatizwa, tumepata kibali kikubwa sana sana. Tumepata kibali kikubwa sana.
Asante Mungu kwa rehema.
Mungu anaendelea kuzungumza
Asante Baba.
kwa habari ya ubatizo, kwa habari ya ubatizo. Yaani Mungu unaweza ukasema anaongea na waliokuja tu kubatizwa, kumbe na wewe inawezekana Mungu akaongea na wewe. Kumbe Mungu anaongea na watu kwa upya tena. Kwa upya tena. Hujabatizwa, Mungu anaongea na wewe.
Na nikuombe kama uko hapa na ulirudi nyuma kiroho, ulirudi nyuma kiroho, usibatizwe kabla hujatubu, hujaungama na kukirishwa tena upya. Kuna kitu Roho Mtakatifu ananisemesha.
Asante Yesu. Asante Bwana
Jesus.
Father, we thank you.
Kama sisi Baba wa rehema, kama kuna mtu yeyote ambaye alibatizwa
Kuna kitu cha ajabu sana.
Baba, achilia hiyo neema.
Mimi ni waombe tu msikae kikawaida. Kuna kitu kiko katikati yetu sio cha kawaida. Kuna kitu cha ajabu sana. Ninasikia rohoni kuna watu wanaotembea lakini hawako na Roho Mtakatifu tena. Ni kama kuna nafasi nyingine Mungu ameitoa kurejeshewa msaidizi. Roho Mtakatifu ananiambia watu wengi wanatembea bila Roho Mtakatifu, na ndio maana wanatembea gizani, na ndio maana dhambi imewakalia. Wako kwenye makanisa ya kiroho, lakini bado dhambi ni kubwa ndani yao, walipoteza msaidizi. Yesu, turejeshe tena, turejeshe tena mfalme,
Baba ni rokosaya.
turejeshe tena Mungu aliye hai.
Ndio Bwana.
Mungu wewe ni wa rehema rabasaya.
Turamandere
Wewe ni Mungu wa kurejesha Baba hata kile
rikenterebo
Ora basikarama.
kilichopotea rabosekete mandiri bosika rabayanda.
horimandara yeketerebo.
Baba achilia raboshekete.
Rabo.
Baba achilia ribosika rabayanda.
Ulijua tutakuwepo hapa, ulijua tutakuwepo hapa
Wingu lako likatembee.
Fanya watu wako wakawe tayari
Bwana, ulijua
Uweza wako na uso wako
ribosaya.
tutakuwepo hapa Yesu,
Bwana.
Kila mmoja akawe tayari kwa ajili ya upokezi.
ulijua tutakuwepo hapa Bwana,
Kila mmoja akawe tayari ndani ya moyo
Darabo
ulijua tutakuwepo hapa.
wake. Kila mmoja akawe tayari
darabo karabo darabo
Tujaze upya, tujaze upya mfalme,
yekarabosheketerebosaya
konte derebo
tujaze upya, tujaze upya, utuvue ule utu wa kale.
Roho wa neema yuko wapi? Orobosheterebosaya mabaramasheketerebosika. Nahitaji jambo jipya Bwana, wokovu mpya Bwana, wokovu wenye matunda.
Oh, leta wokovu mpya, leta wokovu wa kwanza.
Roho shekete, Roho Mtakatifu ribasaya.
Sijajua Yesu nataka tufanye nini, ila tunakupenda sisi. Hatustahili hata kidogo, hatustahili Yesu, hatustahili wanao, hatustahili hata kidogo.
Ndiribosaya robosheterebosika
Tunakupenda, tuko chini ya miguu yako.
Ndio Bwana,
terebosiketereboshe
Tunakupenda, tuko chini ya uwepo wako.
ndio Bwana, ndio Bwana.
robosheterebosika rabasekete.
Tunakupenda sisi watoto wako, tuko mbele zako na watoto hawa.
Watoto wako Baba wako mbele Baba, tunahitaji
Mungu aliye hai, tunaomba Roho wako Mtakatifu tena.
Oh, tembea, zungumza,
sema tena Baba, Baba sema Baba na
Yamkini tuko kwenye njia,
zungumza,
watoto wako, sema Baba rabasika yanda
tupe neema nyingine.
sema,
Karamasakato yeke
yenderebosheketerebosaka manda.
rikabope, sema,
rahando riketereba
Achilia ile neema Baba, achilia ile neema
sema Baba, sema Baba,
rimosokoto mayandere.
ribosaya kondoroboseketerebosaya.
sema Yesu,
Achilia ukaguzi ndani ya moyo wa kila mmoja, achilia ukaguzi Baba, kagua kila mmoja akajikague ndani ya moyo wake.
sema, pita na
Mandere bosheketerebosaya. Baba, asante kwa ajili ya utukufu ribosika. Baba, asante kwa ajili ya ribosaya ndarabashete.
Usitende dhambi tena, usitende dhambi tena, usitende dhambi
oh, we.
Robobosheterebosika
tena,
Ndio Bwana,
kondoroboseketerebosaya.
ndio Bwana,
Yesu akamwona yule mtu, maana yake alikuwa ameshamfungua,
usitende dhambi tena, usitende dhambi tena, usitende dhambi tena.
ndio.
akarudi tena kwenye dhambi
Oh,
Usirudi tena duniani,
ribosakata.
kwa
Oh
usirudi tena kwenye matope.
jina la Yesu Baba,
Baba.
Nafasi kama hii inapotolewa mara nyingi huwa ni adimu.
saidia Bwana, Roho Mtakatifu kawasaidie, ukanisaidie, ukatusaidie.
Umepata nafasi ya ajabu sana, umepata nafasi ya ajabu sana. Sijawahi kuona kitu kama hiki.
Karabasika. Baba, achilia wingu lako robosekete yenderebosheterebosika rabayana yendereboseketerebosika rikobosheketerebosika yenderebosika rabasheterebosaya yenderebosika rabasheterebosika
Kama uko hapa, piga magoti, piga magoti hapa. Uko hapa, unajua ulirudi nyuma, ulirudi nyuma kabla haujabatizwa. Piga magoti, piga magoti,
Rabosika
yenderebosika rabasheterebosika yeketerebosika
piga magoti. Ulirudi nyuma, piga magoti.
yenderebosika rabayana
robokos.
Kuna kitu nimekiona cha kigumu sana, yaani kuna kitu kigumu sana,
Baba, ongea na watoto wako.
yaani naiona kuna nafasi nyingine ambayo Yesu ameitoa, nafasi nyingine. Sikiliza maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, sistahili hata kidogo, lakini leo umenipa nafasi nyingine. Mimi ni nani? Wako wengi hukuwapa hiyo nafasi. Ni kwamba mimi ni wa thamani.
Nisamehe, futa jina langu tena kwenye kitabu cha hukumu, andika kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa nimemkataa shetani na kazi zake zote nimezipokea sasa. Kuanzia sasa kazi zako Roho Mtakatifu, pindi tu nitakapozamishwa, nitakapotolewa juu, Roho wa Mungu unijilie kama ulivyomjilia Bwana wetu Yesu Kristo na ukamchukua kwenda kufanya kazi. Na mimi siwezi kufanya kazi bila Roho wako Mtakatifu, na ndiyo maana nimekuja unibatize kwa jina lako ili utukufu wako ukainuliwe katika jina la Yesu. Amen. Simama tumshukuru Mungu tukaingia kwenye tendo letu. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya wapaka mafuta wako hawa. Mungu aliye hai. Baba, nasema asante kwa ajili ya muda huu, tumejiweka wakfu sasa kwa ajili ya tendo hili, na watoto hawa nimewaweka wakfu mbele zako Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, tuko tayari utujaze sisi watoto wako ambao Bwana tunaenda kuingia kwenye tendo la ubatizo wa maji mengi ambao ni ubatizo, maana wewe ni wa haki, utahukumu kwa haki na utatembea na sisi kwa haki.
Wa kawaida ni ubatizo ambao Bwana kila mmoja atakayebatizwa ataipata hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, atasimama kwenye misingi ribosika riko sheketerebosaya.
Na mimi nawaleta kwako watoto hao, wape neema ya kupokea kile ambacho Mungu umekikusudia ndani ya moyo wako. Baba, pokea heshima na utukufu, maana unastahili.
Baba, asante kwa ajili ya utukufu wako Baba, asante kwa ajili ya neema yako yeketerebosakata yandarama sheketerebosika katika jina la Yesu mwana wa Daudi aliye hai, ninakushukuru Baba,
Tunakushukuru kwa ajili ya muda huu. Asante kwa upendo wako, asante kwa neema hii, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi nafikiri kuna watu, kuna majina yale ambayo yako tayari kabisa.
Haya ni maji.
Pita. Bwana asifiwe. Vuka hivi. Usimamie pale.
Yapo hapo.
Mtumishi. Wanaangalia huko. Kule wanaangalia hapa. Kule wanaangalia hapa. Basi angalia huko, angalia huko. Wewe pita simamia pale. Nenda kupata kuangalia.
Tupige picha kawaida.
Sio picha. Bwana asifiwe. Yale majina yako hapa. Majina ambayo tunaendelea kwenye daftari. Yale majina yaje yasimame hapa. Utaita kwa nguvu. Alafu yeye njoni njoni, mnabarikiwa njoni. Wacha kana Yesu kwa nini unaondoka huko?
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya
Mungu Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tunaachilia damu yako takatifu kwenye ile eneo.
na mamlaka.
Tunanyamaza sauti zote
Asante kwa
kwa
ambazo ni
jina
jina
kinyume na sauti yako katika jina la Yesu.
la tunawaweka
Tunaondoa kila nguvu za giza eneo hili katika jina la Yesu Kristo.
tunapoa tunabayakilisha kwa damu ya Yesu, tunayaweka wakfu sasa kwa ajili ya uponyaji, tunaweka wakfu Bwana kwa ajili ya uponyaji kwa jina la Yesu.
Unajisi wowote ambao unakuondolea Mungu kutokusikia sauti yako, kutoshuka eneo hili katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tunabadilisha haya maji, tunayaweka wakfu sasa, tunayaweka wakfu tunayaweka wakfu tunayaweka wakfu maji haya, tunayatakasa maji haya, tunayatakasa Bwana, yakawe damu ya Yesu.
Mipaka ya eneo lote hili tunalitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Mipaka ya eneo lote hili tunaliweka katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa eneo hili tunaruhusu kijiti kiwake kiteketee katika jina la Yesu Kristo.
Watakapobatizwa wakaisikie sauti yako, wakasikie Roho Mtakatifu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Tukaisikia sauti yako, tukaone nguvu zako, tukaone neema yako, tukaone mabadiliko yako, ukajitukuze hili eneo katika jina la Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu ribosaya bondoroboshete, tunayaweka wakfu Baba kwa ajili ya upako ya Roho Mtakatifu ikazame mahali hapa.
Mungu Baba, Roho Mtakatifu, wewe na maji ni kitu kimoja. Tuama juu ya hii maji, tua ndani ya hii maji, kila giza liondoke, nuru ikakae mahali hapa katika jina la Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu, watu wako wanapobatizwa, nguvu ya Mungu ikawaijilie, uwepo wa Mungu ukaijilie, nguvu za Mungu zikawaijilie katika jina la Yesu mwana wa Daudi aliye hai, katika jina la Yesu.
Neema yako iwe mahali hapa katika jina la Yesu Kristo, katika uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Naomba wapangane hapa, hata kama unabatiza, hata wewe kijana pita, uwe shapu, wanaoimba wanaoimba shapu.
Na kwa ushindi wake tunasema Yesu asante. Na kwa neema tunasema Baba asante. Haleluya, haleluya. Fanyeni mambo yote kama Yohana kule Yordani.
Ungetakiwa mtu mmoja hapa.
Nije hapa mama.
Njoo hapa wewe.
Fanyeni mambo yote kama Yohana kule Yordani.
Mpaka
Nenda pale.
Gabi.
Twende, imba.
Au
Sio nyikani, ni Yordani. Twende, twende,
Oje.
Angalia hapa kuna jiwe.
imba.
Debora nani?
Imbeni sasa.
Asogee
Fanyeni yote kama Yohana Mbatizaji kule Yordani.
Debora, Debora Guti, tunakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho
Fanyeni yote kama Yohana kule. Haleluya! Mbona hamwitikii?
Wewe si uje umsaidie, mbona zubaa?
Njoo msaidie anayepokea wengine ni
Yaani anatakiwa mtu awekwe hapa karibu.
Mimi nikapokea.
Kura yuko wapi?
Fanyeni.
Acha ubisho, njoo wewe bwana, lakini wewe ungekaa hapa.
Kurwa yuko wapi? Kurwa njoo bwana.
Nikikaa hapa
Haina shida.
Huku sana najua na nani.
Haina shida. Haina shida.
Makofi, makofi, twende, twende, twende.
Mama angalia jiwe pale. Pale uliposimama.
Unafanya hivi. Jina John Max.
John
Fanyeni yote kama Yohana Mbatizaji Yordani.
John Max Mole, tunakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Wewe
Pigeni makofi. Nani?
Haleluya!
Riziki.
Amen.
Riziki elibariki.
Amen.
Amen, amen. Mpokee.
Mimi nimekosa mtu wa kuitikia jamani.
Mpokee, mpokee mvushe.
Mbona hawaitikii?
Riziki nani?
Fanyeni yote kama Yohana Mbatizaji Yordani. Fanyeni yote kama Yohana Mbatizaji Yordani.
Riziki Elibariki, tunakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Fanyeni yote kama Yohana Mbatizaji Yordani.
Roho ya uoga.
Fanyeni yote kama Yohana. Mbona mtoi sauti? Mbatizaji
Nani?
Mbona mtoe nani sauti?
Yordani. Fanyeni yote kama Yohana Mbatizaji Yordani.
Praise. Praise Richard, welcome.
Fanyeni yote.
Fanyeni yote kama Yohana
Anaitwa Sifa.
Praise.
Sikiliza ninapoimba muitikie hivyo.
Praise Richard.
Fanyeni yote kama Yohana Mbatizaji Yordani.
Sikia, sikia. Si umefundishwa eh? Umefundishwa eh? Haya, tuliza uoga. Uoga ni wa shetani.
Subiri sasa.
Yaani napenda kuwapea.
Imba, imba, imba. Imba hiyo woga unaisha.
Praise Richard, tunakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Fanyeni yote kama Yohana Mbatizaji Yordani. Fanyeni yote kama Yohana.
Amen. Ongea.
Amen.
Nena kwa lugha. Nena kwa lugha. Nena kwa lugha. Nena kwa lugha. Robo saka yanda rabasheke. Riko saka mando robo saya.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza.
Yende rebo shete rebo saya. Mando robo shete rebo sika. Yende rebo shete.
Pale Kalvari.
Nazareti.
Yote alimaliza, alimaliza, yote
Nazareti.
Nazareti.
alimaliza pale msalabani.
Nazareti nani? Shika hapa. Nazareti nani? Mole.
Nazareti Martin, tunakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Nazareti na kwa jina la Baba na la Mwana na Roho.
Amen.
Yesu ni mzuri, mwambie asante.
Yesu ni mzuri, mwambie asante.
Kurwa. Kurwa.
Njoo batizwa.
Yesu ni mzuri, mwambie asante.
Kurwa si bado.
Yesu ni mzuri, mwambie asante.
Jamani, mnashangaa kama hamjabatiza huko.
Tenda hivi.
Ngoja bacheni, ameshakwambia
Nyewe wewe.
Huyo bado yuko kwenye uwepo.
Huyo bado yuko kwenye uwepo.
Wamtoe
Mvushe
Pita pita, mchukue
kwenye uwepo.
taratibu, mvushe taratibu.
Mwekeni kwenye jiwe, asikae kwenye matope.
Na yule pale.
Kurwa, sogeza mgongo.
Yesu ni mzuri, mwambie asante.
Sogeza mgongo.
Yesu ni mzuri, ndiye asante.
Mtoto mshukuru Mungu, Yusufu usiende.
Yesu ni mzuri sana, mwambie asante.
Baba, tunakushukuru, tunakuinua,
Yesu ni mzuri, ndiye
Shukuru kwa kila mmoja
tunasema asante kwa ajili
asante.
ambaye umemtukuza Bwana
ya
Mwambie
yako.
Baba, asante kwa ajili ya
Asante.
Yale ambayo umeyakusudia kwa kutenda kwa
ubatizo huu. Baba, asante kwa
asante.
kila nafsi ambayo Mungu Baba tumeibatiza.
ajili ya kondoo wako. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako.
Na tazama Mungu Baba, tumelitii agizo lako.
Tazama, umetupa ile neema Baba, umetupa neema raboshete.
Mungu Baba, tumefanya hili kwa ajili ya utukufu wako, tumefanya kwa ajili ya mbingu yako.
Tumesimama Baba kwenye agizo lako ambalo umesema Bwana tuwabatize.
E Mungu Baba, ukatende sawasawa na jinsi ambavyo ulivyotuagiza katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tazama tumebatiza watoto wako. Baba, tunaomba ukawasaidie. Baba, tunaomba ukawatetee.
Gusa mama yule, kila mmoja, gusa baba yule.
Baba, tunaomba ukawainue. Baba, angalia kuinua Bwana, yetetetetetete, wataongezeka kiumri, wataongezeka kiroho, wataongezeka zaidi,
Hawatarudi nyuma katika jina la Yesu Kristo. Tunagonga muhuri wa jina la Yesu Kristo. Tunagonga muhuri wa jina la Yesu Kristo.
Hakuna adui
Tunagonga muhuri wa jina la Yesu Kristo
watakuwa wakuu
atakayewagusa,
ya kwamba
ribosaya,
hakuna
yote
watakuwa watumishi
shetani
yamekwisha kuwa.
wako Baba.
atakayewagusa. Kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu
Wametimiza ahadi zetu, wametimiza ahadi zetu,
Yenderebosheke
Asante kwa ajili ya John, asante kwa ajili ya Grace, asante kwa ajili ya Nazareth, asante kwa ajili ya Debora, asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo.
Asante Roho wa neema, asante Roho wa uweza. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mchungaji Nyakati. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi Yusufu. Baba, angalia Baba, usimwache, usipungukie.
Asante Mungu Baba kwa ajili ya neema yako.
Baba, angalia, amefanya kazi yako.
Mungu Baba, siku ya leo mbingu ikafurahi kwa ajili ya kila mmoja, ikasherehe kwa ajili ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa ajili ya mtumishi wako Yusufu, asante kwa ajili ya mtumishi wako Nyakati, asante kwa ajili ya mtumishi wako Aneti.
Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba kwa ajili ya neema yako.
Lile agizo ulilotupa Bwana, ukasema mkawafanye watu kuwa wanafunzi na kuwaagiza yote na kuwafundisha yote, lakini Baba tukawabatize.
Asante Bwana Yesu Kristo, asante Mungu Baba katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa jina lako, kwa uwezo wa jina lako, kwa uwezo wa jina lako, yote yamekuwa sawasawa na mbingu ilivyonena, yote yamekuwa sawasawa na neno lako lilivyoagiza, yote yamekuwa sawasawa kwa ajili ya neema yako.
Tazama tumesimama kwenye lile agano na lile neno Baba, tazama tumelitimiza lile neno. Yeketerebosakamanda yenderebosheterebosika mandia kahanda rabasoto eketerebosayanda. Baba, tazama hizi mbegu Baba, zikazaliwe mbegu zingine Baba ambazo zitakuja kuwabatizwa, zikazaliwe zaidi mbegu zingine za kuja kubatizwa mahali hapa.
Rakarasika na marataya sakantaya rakarakarakara rakarasika ramataya rekeresika ramarataya rakarabasa karamataya rekesekita ramaraboka rokorikakatata rebotabora karamataya Nazareti karamatata Joni kasakaramatata Praise rakarakamatakarataya rekabirisi.
Yekatatatata yeketerebosakama yenderebosheterebosika mandiribosayandaramasaya yekete ribosaya ile Roho Mtakatifu ramamanda ikawalete wengi kwako. Raposeketerebosaya mandiribosikalamayanda.
Hey, Mungu Baba, tembea na vyombo makimbini, tembea na vyombo makimbini kwa ajili ya kila mmoja, kwa ajili ya kila neema katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa ajili ya uzuri wako, asante kwa ajili ya uzuri wako, asante kwa ajili ya uzuri wako, asante kwa ajili ya mafuta yako.
Mungu Baba, asante kwa ajili ya nuru yako, asante kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo.
Asante Baba wa mbinguni, watu watajaza Ramasokoto rika shekete. Baba, asante kwa ajili ya utakatifu mtakatifu.
Asante Mungu Baba, asante Roho
Uweza na mamlaka
Baba, asante kwa ajili ya mamlaka.
Mtakatifu, asante
umeinuliwa juu
Tunaliinua jina lako, sisi tupungue, wewe uongezeke, matendo yako maongezeke, neema yako iongezeke.
Bwana Yesu Kristo. Tunaliinua jina lako, tunauinua ufalme wako Mungu Baba, mapenzi yako yatimie kwa haya yote yaliyotendeka mahali hapa katika jina la Yesu Kristo, kwa uwezo wa jina lako.
Yeketerebosaya. Asante Baba wa mbinguni, umetupa hili agizo na sisi tumelitii Bwana. Baba, tulinde, tutunze na kataro ya malipizi na visasi, na kataro ya kufuatiliwa.
Asante Roho Mtakatifu, asante sawa sawa na mapenzi yako na yale matendo sawa sawa na 12 22 Isaya, katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna atakayefuatiliwa. Roho ya malipizi tumefunga, malango ya kuzimu tumeyafunga. Baba, tunakushukuru Baba, tunakuinua kwa maana Baba ni kitu kikubwa kimezaliwa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Haya ni maisha mapya, haya ni maisha mapya mazuri ambao Bwana watakuinua wewe na kukutukuza, na vipawa vinaenda kugundulika ndani yao, maana umekusudia kila mmoja mmoja.
Amen. Barikiwa. Padre kaa alafu ni wengi sana.
Twakupa Baba, twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu
Twakupa Baba,
twakupa
paza sauti yako.
Heshima na sifa zote, e Mungu.
Twakupa Baba, twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kila mmoja jinsi tulivyo amepokea kitu cha siku. Amina. Ya kwamba yamepita, yamepita, usitende dhambi tena, usijichanganye tena. Wewe ni mtakatifu, tunza utakatifu. Kile ulichokipokea mwambie Mungu, nipe kukitimiza. Amen.
Amen.
Hebu tuende mbele za Bwana, kila mmoja amshukuru Mungu. Hebu mwambie Baba asante, mwambie Mungu asante, mwambie Yesu asante. Haikuwa safari rahisi, hakuwa jambo rahisi. Mandorobo shekete riko wa mbinguni Baba, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuinua kwa ajili ya ibada nzuri, kwa ajili ya ibada kubwa, kwa ajili ya ibada ya utukufu, kwa ajili ya ibada ya udhihirisho. Mwambie Baba asante, mwambie Baba asante. Ruhusu Mtakatifu aseme, ruhusu Roho Mtakatifu aongee, ruhusu Roho Mtakatifu anene, ruhusu Roho Mtakatifu aongee, ruhusu Roho Mtakatifu, ruhusu Roho Mtakatifu. Usitoke kubatizwa ukaenda vile vile. Ruhusu Roho Mtakatifu, ruhusu Roho Mtakatifu, Roho wa neema, Roho wa neema akakuwezeshe, Roho wa neema akakuvushe, Roho wa neema akakulinde kwenye utumishi wako uliouanza leo. Korobo shekete. Baba tunarabosika, Baba tunakuinua Bwana, Baba tunakutukuza. Katikati ya ubatizo tumekuona ukitenda, katikati ya ubatizo tumekuona ukifanya. Baba wa mbinguni, tazama watoto wako wameanza safari kubwa. Baba wasaidie, Baba watetee, washike mkono, wasitende Dhambi, wasijichanganye, wasikate tamaa, wasirudi nyuma. Baba wapiganie, Baba wavushe kama ulivyonivusha Baba, na wao ukawavushe kama ulivyonivusha Bwana, na wao ukawavushe, ukawapeleke ng'ambo nyingine, wakakuone wewe, wakakutumikie wewe usiku na mchana, wasirudi nyuma, wasikate tamaa, hata wakikutana na majaribu, yale majaribu ikawa ni sehemu yao ya kuimarika. Baba waimarishe, wafanye kuwa vyombo sahihi, kama ulivyosema katika Joshua 5, ukasema uwe hodari na shujaa, wafanye kuwa shujaa, wakutumikie kwa uaminifu katika jina la Yesu. Hakika tumeomba, hakika tumeamini katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtu ana ushuhuda? Kama kuna mtu ana ushuhuda, nyie mliobatizwa, unaweza ukatupa ushuhuda. Karibu. Karibu sifa kama una ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu maana nilikuwa naogopa maji.
Sogea mahali hapa.
Nashukuru Mungu maana nilikuwa naogopa maji.
Ulikuwa unaogopa maji.
Lakini nilipoingia kwenye maji nilipotoka nikawa kama sielewi niliko. Nikashangaa niko kwenye wingu jeupe. Yaani niko sehemu nyekundu kama ndo mwanga unapotokeza ile mbalamwezi anapotokea anapoishia asubuhi anapotokeza.
Wewe unamsaidia.
Naona wekundu tu. Nikajikuta nimefika hapa siku.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine aliyeona kitu cha tofauti?
Bwana Yesu asifiwe.
Sababu amen.
Amen. Namshukuru Mungu, kichwa kilikuwa inaniuma sana, lakini nilipobatizwa, nilipotoka, kichwa kimeniachia kabisa.
Wow. Umekuwa mzima kabisa.
Nimekuwa mzima kabisa.
Amina. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Hakika nilipokuja nilikuwa natetemeka, msinione. Yaani natetemeka, nasema huko naenda wapi? Alafu kuna
Mbinguni Baba, umesema kazi zote mbinguni wanaahirisha, wanawapokea watakatifu hawa.
Debi ya shetani kuwa
Baba ninakushukuru, Baba ninakutukuza, Baba ninakuinua.
Bwana, endelea, endelea kuokoa, endelea kuokoa, endelea kuokoa Bwana.
Angalia watoto wako wanaporudi nyumbani, Baba waonekanie, Baba washindie, Baba wape nguvu, Baba wape ujasiri.
Ninakushukuru Mungu, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru kwa kuokoa, ninakushukuru kwa kuokoa.
Baba ninakushukuru. Tazama hata tunapotoka mahali hapa, Roho Mtakatifu tulinde, tuongoze Bwana, tulinde barabarani, korobo shekete mandere bosika.
Malaika mbinguni wanashangilia, nasi tunaungana na wazee 24 Mungu wa mbinguni rikasakara, tukisema wastahili, tukisema wastahili.
Baba tusaidie, tufunike kwa utukufu wako, tufunike kwa neema yako, tufunike Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu. Tuseme neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mliandaa sadaka zenu? Mliandaa sadaka zenu? Hii ni madhabahu. Hii ni nini? Ni madhabahu. Mnaweza mkazitoa mahali hapa. Zitoe tu mahali hapa. Wiki ijayo ile ya ndani tuta Je, kuna Baba, tazama watoto wako Bwana, Baba, kwa jina la Yesu, hizi sadaka watarudi nyuma kwa jina la Yesu.
Tena ikanena ikaharibu mashambulizi.
Ile nguvu hizi sadaka Baba, hakuna atakayeona atakayerudi nyuma, hakuna atakayerudi nyuma, hakuna atakayekaa kwenye umaskini, hakuna atakaye kwenye ufukara, hakuna atakayekaa kwenye aibu.
Neema yako ya kiungu ikawashikilia watoto hao wasirudi nyuma kiuchumi, iwe ni kiuchumi mazao katika jina la Yesu aliye hai.